Majina yangu naitwa Daniel Ambrose Kijogoo. So Kijogoo ni jina langu kabisa, kitu ambacho labda wengine wanajua ni jina ambalo labda nickname tunao. Daniel Ambrose Kijogoo, Kijogoo ni jina langu kabisa. Kwa kweli nilianza hizi harakati za kutangaza, nilikuwa napenda kwa kweli, nilikuwa napenda tu kutangaza, nilikuwa napenda tu kutangaza, yani nilikuwa nikisikiliza. Nakumbuka kipindi hicho role model wangu alikuwa ni Millard Ayo. Millard Ayo nilikuwa napenda sana, alikuwa na namna anavyotangaza. Lakini nilivyokuja kufuatilia story ya Millard Ayo, inaonekana kwamba Millard Ayo alianza kutangaza tangu akiwa shuleni, nakumbuka. Tangu akiwa shuleni akawa anatangaza, anapenda kutangaza, na mpaka ikafikia hatua Clouds wakamchukua akawa anatangaza akiwa sijui chuo, sijajua ni chuo, sijui ni sekondari, sijui vipi, lakini alianza kutangaza hivyo. Kwa hiyo na mimi nikawa imenivutia namna anavyotangaza. Kwa hiyo ni kama role model wangu. Kwa kweli mimi sijasomea kutangaza, lakini imekuja tu automatically kwamba tuna kipaji cha kutangaza. Nikawa napenda kazi ya kutangaza, napenda kazi ya kutangaza. Lakini vile vile nikuja kujigundua na kipaji. Nakumbuka niliwahi kuhosti shughuli. Niliwahi kuhosti, nakumbuka mara ya kwanza kabisa nimehosti graduation. Nikawa nimeshika mic kwa mara ya kwanza kwenye audience ya watu wengi. Nikawa nimeshika mic. Nikajikuta tu kwamba naweza, nina maneno yananitoka tu, yananitoka, yananitoka, yananitoka. Lakini vile vile watu wanafurahia. Unajua unapofanya kitu kizuri unaangalia na audience jinsi inavyokupokea. Nikagundua tu kwamba nina kipaji, watu wanashangilia, watu wanaona, watu nini. Lakini baada ya pale watu wakawa wananiambia unaweza, unaweza, unaweza. Baada ya hapo basi nikajikuta tu napenda hii tasnia sana ya utangazaji. Mpaka sasa hivi siwezi kusema kwamba labda nimepata faida kubwa sana. Faida nimepata kwa sababu kwanza imenipa umaarufu, nimejulikana kupitia events mbalimbali. Kwa mfano labda na host graduation, naenda kuhost labda harusi, na host shughuli tofauti tofauti, labda ile imenipa umaarufu, watu wamenitambua kwamba nina kipaji cha utangazaji. Lakini bado, kwa sababu kitu ambacho kilikuwa katika moyo wangu kabisa ni kuja kuwa mtangazaji mkubwa wa radio, nije niwe presenter wa TV station au wa radio station hivi, nije niwe na watu, yaani nije niwe mtu mkubwa, mtu maarufu, ndio ilikuwa target yangu. Lakini bado sijapata mtu ambaye anaweza akaniamini kwa, yani akaniamini akaniambia kwamba labda wewe unaweza, nikupatie hiki hapo fanye kwa maslahi yako na maisha yako. Sijapata, lakini nimesikia kwamba Jambo FM inataka ianzishwe Shinyanga. Kwa hiyo labda niwaombe tu uongozi mzima wa Jambo FM waangalie sana sana vipaji, waangalie sana sana vipaji. Sawa, sasa hivi tunahitaji watu wawe na vyeti, wawe na taaluma, waende vyuo, lakini mi nahisi kama tasnia ya utangazaji kuna vitengo vingine ambavyo mtu unaweza ukampa akawa hajaenda shule, hana cheti, lakini kutokana na kipaji chake akafanya vizuri kuliko yule ambaye ameenda shule. Kwa hiyo niwaombe tu Jambo FM, kama kweli wanataka kuianzisha media hapa Shinyanga, basi waangalie vipaji, waangalie vipaji. Sisemi kwamba labda mimi wanichague labda niende nikafanye kazi pale, lakini waangalie sana sana vipaji. Kuna watu naamini kama mimi wapo tu mtaani wana vipaji vikubwa, wanaweza wakafanya kitu ambacho kinaweza kikaleta mabadiliko au mageuzi katika mkoa wetu wa Shinyanga. Ya, kama ikijitokeza siwezi kukataa. Kama ikijitokeza kuna nafasi, nimuombe tu labda manager wa Jambo kama atakuwa ananisikia au clip hii ataiona, kama kutakuwa na nafasi yoyote baada ya kuanzishwa kwa media hiyo hapa, basi mimi niko tayari nije nifanye kazi. Wataniangalia uwezo wangu kama naweza, lakini naamini kwamba naweza kwa sababu Kwa hichi ninachokifanya, naamini kwa kile ambacho nakifanya. Kwa hiyo kama kutakuwa na nafasi yoyote, mimi niko tayari kufanya kazi. Unajua, ninapopata swali kama hili huwa najisikia vibaya sana, kwa sababu siku zote mimi huwa naamini katika kipaji, na isitoshe kupitia kipaji changu alafu kinapotea hivi hivi, kwa kweli najisikia vibaya sana. Natamani siku moja na mimi nije niwe mtangazaji mkubwa. Kwa hiyo naomba kama kutakuwa mtu ataona kwamba kipaji changu naweza nikafanya kitu labda kupitia media fulani, mimi niko tayari. Namba yangu ya simu ni hiyo ambayo inapita chini ya 0625966445. Mimi niko tayari, naweza nikahosti kipindi. Mimi nafanya vipindi aina tofauti tofauti, si kwamba tunafanya entertainment, lakini vile vile naweza nikatangaza hata taarifa za habari ambazo ziko serious. Naweza nikajaribu. Naweza nikajaribu. Naweza nikajaribu. Imetimia saa 2 kamili na ifuatayo ni taarifa habari kutoka Kijogoo TV Online. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan amewasihi wakazi wote wa Shinyanga wajikinge dhidi ya ugonjwa hatari wa korona. Akiongea katika ziara yake mkoani Shinyanga, amesisitiza wananchi wote waendelee kutumia mbinu na hatua mbalimbali za kujikinga na ugonjwa huo, ikiwa ni kuvaa barakoa pamoja na kunawa mikono mara kwa mara. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu pia ametoa wito kwa walimu wa shule za msingi kuwa makini dhidi ya ugonjwa huu, ikiwa vile vile ni kuchukua tahadhari kwa wanafunzi, kwa sababu imeonekana katika mirundikano kama hiyo ni njia hatari sana ya kuweza kuambukizwa ugonjwa huu hatari. Unaendelea kusikiliza na kuiangalia taarifa habari kutoka Kijogoo TV Online. Naitwa Kijogoo, tukutane tena panapo majaliwa siku ya kesho. Alamsiki. Naweza kufanya taarifa za habari, naweza kufanya vipindi ambavyo ni entertainment. Michezo, sijawahi kufanya vipindi vya michezo, I mean kwamba labda soka, kutangaza vipindi vya michezo kama soka sijawahi, lakini naamini nikipata mazoezi naweza nikafanya. Mwisho tu labda ni wasii wa Tanzania, ndugu zangu wa Tanzania kwa ujumla, kama watakuwa wananisikiliza, basi waangalie kipaji, waangalie vipaji. Wa Tanzania tupo tunafanya vipaji tofauti, kwa hiyo wanaweza wakatumia vipaji hivi vya kwetu Tanzania na vile vile tukafika mbali. Mwisho tu niwaombe tu wa Tanzania tusapoti vya kwetu, tusapoti vya kwetu kwa sababu vya kwetu ndo tunaonyesha uzalendo zaidi. Tukisapoti vya kwetu nami nitafika mbali. Siku zote naamini kwa kile ambacho nakifanya. Asante. Naitwa Kijogoo, ndo mtangazaji wako wa leo. Tukutane tena wiki ijayo. Asante.